Naitwa Johaness John Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tunaenda kuangalia mbinu 5 za kujipenda mwenyewe. Inawezekana kwenye maisha yako kwamba unasubiri watu wakupende, watu wa show love kwako. Kitu ambacho kimekuwa ni kigumu kwenye maisha yako kwamba unakuta sasa usipopendwa na mpenzi wako, usipopendwa na ndugu zako, usipopendwa na watu wa karibu yako, basi umekuwa ni mtu ambaye unajishusha ile thamani, unajiona wewe sio bora na unapoteza focus kabisa kwenye maisha yako. Lakini kumbuka maisha ya hapa duniani, ukisubiri usifiwe, ukisubiri upendo, ukisubiri uoneshwe ile thamani, basi utachelewa sana. Watu wengi ambao wamefanikiwa na kufika mbali hapa duniani ni wale watu ambao wameweza kugundua kwamba yes, kujibrandi ni wao wenyewe, kujikubali ni wao wenyewe, kufanya mambo makubwa na ya ajabu hapa duniani ni wao wenyewe. Lakini ukisubiri mtu akufanyie ni ngumu sana, kwa sababu roho ya mwanadamu inakuwa inalenga ikushushe, ikupoteze na uwe chini ya huyo mtu. Sasa ili uweze kutengeneza mazingira ya kupendwa, anza kujipenda mwenyewe. Usitegemee kupendwa na mtu na wakati wewe hujipendi, hujithamini, hujijali. Sasa leo nataka nikupe ni mambo gani hasa uyafanye ili uweze kujipenda na uweze kupendwa na kila mtu hapa duniani. Kitu cha kwanza kabisa cha kufanya ni kula vizuri. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unajiumiza, unakula vyakula vya ovyo, unatengeneza fedha lakini fedha inaishia kwa watu wengine. Aidha unawasaidia watu wengine lakini wewe hujali afya yako. Mtaji namba 1 wa maisha yako ni afya yako. Kula vizuri, kula chakula ambacho kina balanced diet, kiwe na carbohydrates, kiwe na protein, lakini pia kiwe na vitamins. Ukiweza kuzingatia mlo kamili ambao unatengeneza afya ya mwili, afya ya akili na afya ya ubongo wako, basi nakupa uhakika maisha yako yatakuwa ya thamani. Utafanya mambo makubwa magumu ambayo watu wengine watashindwa kuyafanya, lakini pia utakuwa ni mtu ambaye ana afya isiyoteteleka kwa namna yoyote. Na huu ndo upendo namba 1 kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili ambacho nakushauri kifanye ili uoneshe upendo na ujipende mwenyewe ni kuweka malengo kwenye maisha yako. Je, jiulize, mimi nina ndoto gani? Nina maono gani? Nataka niwe nani hapa duniani? Kumbuka, asilimia kubwa ya wanadamu wanataka wafanye mambo makubwa, wafike mbali na wao watu wa tofauti kabisa hapa duniani. Wengi wao wanataka waache historia ya kudumu. Sasa ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuwa ni mtu ambaye anajipenda na mwenye mafanikio makubwa, basi anza kuweka malengo. Unataka kufanya nini? Unataka kufanya biashara gani? Unataka kuanzisha mradi gani? Unataka kuanzisha huduma gani hapa duniani? Hebu anza kuishughulikia mara moja. Usitegemee watu watatoka nje waanze kukusupport, anzisha hiki, anzisha hichi, kama wewe hutoanza kuhusika moja kwa moja. Watu siku zote huwa wanakuja njiani, umeshafanya kitu na wanaanza kusupport. Lakini unapotegemea support mwanzoni kabla ya kuanzisha kitu, usahau kabisa kufanya kile kitu na utafeli mwanzoni kabisa. Sasa weka malengo, na hiyo ndo sifa namba 1 ya kujipenda mwenyewe. Lakini kitu cha tatu au mbinu ya tatu ya kujipenda mwenyewe kabla haujapendwa ni usiruhusu maneno ya watu ya kukatisha tamaa. Inawezekana wewe umekuwa ni mtu ambaye unaishi kulingana na maneno ya watu, unaishi kulingana na hisia za watu, unaishi kulingana na maono ya watu. Kumbuka wewe ni mwanadamu, na ubongo wako, una akili zako, una fahamu zako, una maamuzi yako. Ukiruhusu watu wengine wakuamrie, ukiruhusu watu wengine wakupachike maneno ambayo yanakuharibia ile focus ya maisha yako, basi utaishi kama mtumwa hapa duniani. Kumbuka utumwa wa kihisia, wa kiimani na kifalsafa ni utumwa ambao ni mbaya, utakufanya usiishi maisha yako, usitimize ndoto zako, lakini pia usitimize ile kusudi yako ya kuumbwa hapa duniani. Kumbuka ulipowekwa na Mungu hapa duniani, ulipewa scope, ulipewa focus, wewe uwe hivi, utafanya hichi. Sasa unapoishi maisha ya watu, unapoishi kwa maneno ya watu, unapoishi kwa hisia za watu, unapoishi kwa hisia tu za mpenzi wako, unajichimbia shimo ambalo litaharibu maisha yako. Kuwa huru, kuwa wewe, ishi maisha yako na ndoto zako zitatimia, maisha yako yatakuwa ya furaha, na huu ndio upendo wa dhati na namba 1 duniani. Lakini cha nne ambacho nakushauri kifanyie kazi ni kuamua kuwa wewe na kuishi maisha yako. Inawezekana wewe umekuwa ni mtu wa kupesti, kukopi na kupesti maisha ya watu. Umemwona msanii fulani, Umemwona mtu fulani, umemwona kiongozi fulani, au umewaona ndugu fulani, basi ukasema oh my God, mimi nachelewa nini? Kwa nini nisilete maisha ya yule mtu? Lakini huwezi ukajua ni nini siri, ni mambo gani anayafanya ya siri yanamfanya awe vile. Kumbuka, kwa kila hatua yote ya kupiga hatua ya kuwa mtu fulani, basi humu katikati kuna njia unaipitia ambayo haionekani kwa macho, lakini lazima uipitie. Sasa wewe umelipa gharama gani kwenye maisha kutamani maisha ya mtu fulani? Ili uweze kuwa ni bilionea, lazima uhaso, lazima ulipe gharama, kama ni fedha, muda, nguvu. Sasa wewe umelipa gharama gani? Unataka uwe msanii mkubwa, je, umelipa gharama gani? Unataka uwe bilionea, je, umelipa gharama gani? Unataka uwe na mahusiano mazuri, upendwe na mpenzi wako, umelipa gharama gani? Watu wengi ambao hawalipi gharama ndani ya mahusiano, hawalipi gharama ndani ya maisha, lakini wanategemea wapate mambo makubwa, wameambulia kuwa ni watu wa stress, wameambulia kuwa ni watu ambao hawana mwelekeo, wameambulia kuwa ni watu ambao wamekata tamaa kabisa ya maisha. Sasa leo nakwambia kuwa wewe, amua kuwa wewe na uishi maisha yako. Hayo hayo maisha yako kuna watu wengine wanayatamani. Usiyapuuze, usiyadharau, usiyashushe thamani. Jiamini, jikubali na jithamini. Utakuwa bora, utapendwa kila mahali, na huo ndo upendo namba moja duniani. Lakini cha tano na cha mwisho ambacho nakushauri kifanye, kitaonesha hali kubwa na hali ya juu ya upendo kwako, ni kuwaheshimu watu wote, lakini usimwogope hata mmoja. Lakini pia uwapende watu wote, lakini usimwamini hata mmoja. Kumbuka, wa kuaminika hapa duniani na mbinguni ni Mungu tu wako wewe unayemwamini. Lakini wanadamu leo yuko hivi, kesho atakuwa hivi. Leo ni mweupe machoni, lakini kesho atakuwa mweusi. Ukiwapa siri zako watu ni sawa, unazianika wazi ili kila mpita njia azisome na asome jina lako na haribu maisha yako. Unapompa mtu siri ni sawa unamtangazia sasa wewe na kutangaza kama adui. Inawezekana unahisi siri yako inakuwasha ndani ya moyo wako kwamba siwezi nikaishi bila kumwambia mtu fulani, lakini yule yule ambaye unaenda kumwambia huwezi ukajua nia yake ya ndani ni ipi, ana malengo gani juu yako, ana mawazo gani juu yako. Asilimia kubwa ya watu hapa duniani unayemuona ni mwema, kumbe rohoni ni mbaya. Unamwona anacheka, lakini moyoni kumbe anakuwazia mabaya. Soma saikolojia ya watu, ishi maisha yako, thamini maisha yako, tunza siri zako, tunza ndoto zako. Watu hao wanaona tu kinachoendelea kwenye maisha yako, lakini wasijue siri, namna na jinsi unavyofanya mambo. Na hapo ndo utakuwa salama, utafanya mambo makubwa, utakuwa bilionea, utakuwa tajiri, utakuwa mwanzisha huduma, utakuwa ni mtu ambaye unamtamani hapa duniani, na mahusiano yako yatakuwa ni bora na ni ya thamani hapa duniani. Usipozingatia haya, utateseka, utaumia, utanyanyaswa hapa duniani, na hapo utakuwa unajisaliti, unajionea na unajichukiza. Sasa anza leo kujipenda, anza leo kuona thamani yako, anza leo kufanya mambo ya kuboresha maisha yako, na maisha yako yatakuwa ya thamani na utafanya mambo makubwa, nyota yako itang'ara na utakuwa mtu unayemhitaji hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John, Love Life Coach. Asante sana kwa kusikiliza na kuendelea kuwa mwanadarasa wa darasa linaloendelea kila siku ya Mungu kwenye chaneli hii. And see you on the next lesson.